Nabii na Father Enock Mwasambogo wa huduma ya Karmel Deliverance International Ministry iliyopo Tangi Bovu kwa Komba anayo furaha kukukaribisha katika ibada zake, ambapo siku ya Jumatano kuanzia saa 9:30 alasiri ni maombezi ya mtu mmoja mmoja na kufunguliwa.
Wakati wengine wanaona kushindwa, wewe ukaone kufanikiwa.
When others see failure, may you see success.
Wakati wengine wanaona kufa, wewe uone kuishi.
When others see death, may you see life.
Wakati wengine wanaona kuharibikiwa, wewe uone kufanikiwa.
When others see destruction, may you see.
Nilikuwa natumia dawa za ukimwi, lakini nikaenda nikapima mwezi wa 4 nikakutwa sina ugonjwa.
Yes! Sasa sina kansa.
Toka 2016 nyama zimeisha, mgongo haufanyi kazi, katoka Tanga nikaja huko.
Umetoka Tanga umekuja huko. Ametoka Tanga amekuja kwenye maombi.
Kwa sababu nishazoea kila baada ya miaka 6 ndio napata mtoto. Mnisema utapata miujiza sio tarajia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kipindi hicho na mimi Mungu alinijalia nikapata ujauzito na nimepata mtoto wa kiume.
Wow.
Ile hali ya kuona majeneza, ile hali ya kusikia kufa kufa imeisha, kukata tamaa hamna, nilikuwa siwezi kuoga, siwezi kufanya chochote, mimi nakaa nafikiria kufa.
Kufa haiko tena. Hamna Sauti wapigwe.
Na siku ya Jumapili ibada inaanza saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali ili Bwana awafungue katika vifungo vya mateso mbalimbali kupitia kwa mtumishi wa Mungu Nabii na Father Enock Mwasambogo.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mtazamaji, katika kipindi chetu kizuri kabisa, kipindi chetu pendwa katika channel yetu hii ya SNS. Mungu awabariki sana wote ambao mmekuwa mmetufuatilia tangu wiki iliyopita. Sasa tumeingia katika wiki lingine la pili. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutusaidia na kutujalia afya njema. Namshukuru Mungu kwa ajili yako ambaye umepata nafasi ya kutazama siku ya leo tena katika channel yetu ipendwa. Mungu awabariki sana na Mungu awatende mema. Kwa majina yangu naitwa Father Dr. Enock Mwasambogo, wengine hupenda kuniita Nabii Enock Mwasambogo. Mungu akubariki na akutende mema. Ninapatikana Mbezi Beach, Tanki Bovu kwa Komba, ndiko mahali ambako tunafanya huduma zetu za kuombea watu wa aina zote, dini zote, madhehebu yote. Hatubagui dini, dhehebu wala kabila la mtu. Kuna kitabu cha Yeremia kinasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu asiloliweza? Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Habagui sura, rangi wala rika la mtu, wote ni mali yake. Wiki iliyopita tulijifunza somo kwa habari ya kifungo cha mapepo ama vifungo vya mashetani ambavyo tulimuona mfano mwanamke mmoja aliyekuwa ameteswa miaka 18 ambaye Yesu alipoingia katika ile sinagogi akamfungua yule mwanamke aliyekuwa na kibweta. Sasa leo nataka tujifunze, tuendeleze katika somo letu hili hili kwamba ziko dalili. Utajuaje kama umefungwa? Unajua wakati mwingine unaweza ukaishi usijue kama umefungwa na nguvu za giza. Kumbuka nazungumza mambo ya rohoni, na mambo ya rohoni unahitaji pia usikivu na utulivu wa hali ya juu ili uweze kunielewa ama upate kuelewa yaweze kukusaidia katika hizi dakika chache kabisa ambazo tunazo hapa katika channel yetu hii. Dalili za mtu aliyefungwa. Utajijuaje kama umefungwa na nguvu za giza? Unawezaje kujijua? Na wakati mwingine wengi wamekuwa hawajijui kama wamefungwa na nguvu za giza. Hata huyu mwanamke ambaye tuliona wiki iliyopita anasema kwamba Yesu anasema na huyu mwanamke ambaye shetani amemfunga. Kwa hiyo yeye mwanamke hakujua kama shetani amemfunga, hakujitambua. Na wala watu ambao walikuwa nao karibu wengine hawakujua kama amefungwa. Lakini aliyebahatika kuona mtu wa rohoni ambaye kwa ni Yesu Kristo, alipomuona katika roho akajua huyu mwanamke amefungwa. Inaweza kuwa unatembea vizuri, umevaa suti, mtanashati mzuri, lakini kuna mambo yako fulani fulani hayaendi vizuri. Kumbe inawezekana katika ulimwengu wa kiroho umefungwa na unahitaji kufanyiwa deliverance ama unahitaji kufanyiwa ukombozi. Na ninapozungumza habari ya deliverance ama ukombozi, sibagui dini yako wala dhehebu lako. Bali katika dhehebu yako, dini yako, ninamzungumza Yesu ambaye ni wa watu wote. Yote anayemwamini huwa umsaidia bure. Na kama mimi Mungu amenipa neema bure na ninatoa bure. Unachohitaji ni kuwa na imani tu. Naomba usikize. Dalili namba 1. Utajuaje kama nguvu za giza zimekufunga?
Kwa unayependa kusoma Biblia, fungua kitabu cha Luka sura ya 13 na mstari wa 16. Tunaendelea pale ambapo tuliishia wiki iliyopita. Luka sura ya 13 na mstari wa 16. Na huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahim ambaye shetani amemfunga kwa miaka hii 18, haikumpasa kufunguliwa siku ya Sabato? Unaweza kuona amefungwa, kumbe ni kifungo. Sasa utajuaje kama umefungwa? Utawezaje kujitambua kama umefungwa na nguvu za giza? Utawezaje kujijua? Nataka nikupe dalili hizi. Ukizielewa hizi dalili zitakusaidia kujua kwamba umefungwa na nguvu za giza ama na mapepo ama na majini ama na mashetani. Nataka nikupatie dalili za kujua kama umefungwa na nguvu za giza. Dalili namba 1 ni magonjwa ya mara kwa mara. Magonjwa ya mara kwa mara. Magonjwa ya mara kwa mara ni dalili namba 1. Kwa mfano, naposema magonjwa ya mara kwa mara ninamaanisha hivi. Kuna mwingine kila mwezi unaumwa, unaenda hospitali, unapewa dawa, unatibiwa, lakini mwezi unaokuja unaumwa tena. Yaani magonjwa yasiyokwisha kiasi kwamba unageuka unakuwa wewe ndio chuma ulete wao. Yaani kila mwezi wewe ni wa kuumwa tu, kila mwezi ni wa kuumwa tu. Na wakati mwingine hata ukienda hospitalini kupima unakuta ugonjwa hauonekani. Ugonjwa hauonekani kabisa na unaumwa. Na unaumwa kabisa, lakini ugonjwa hauonekani. Lakini unaumwa, unasikia maumivu, jua kwamba wewe umefungwa na nguvu za giza, unahitaji kufunguliwa. Kuna roho za uharibifu ama roho za kichawi, roho za kipepo zimekufunga, unahitaji kufunguliwa. Na wakati mwingine unaweza kujikuta magonjwa hayo yanaweza yakawa ni meno. Kusikia meno yanakuuma mara kwa mara. Kuna wakati mwingine unajikuta unaamka tu asubuhi unakuta meno yanakuuma. Yaani bila sababu, meno fizi zote hizi zinauma. Maana yake katika ulimwengu wa kichawi ama ulimwengu wa kiroho ulikuwa unalishwa, unatumikishwa kulishwa nyama za kichawi, nyama za kipepo katika ulimwengu wa roho. Unakuta fizi zinauma tu bila sababu. Ukiona magonjwa kama haya ninayokutajia sasa hivi, hiyo ni dalili mojawapo ya kujua umefungwa na nguvu za giza. Umefungwa na nguvu za giza, unahitaji kufunguliwa, unahitaji kuwa huru. Magonjwa haya yanaweza kawa ni meno, meno kuuma mara kwa mara, na unakunywa dawa lakini bado tatizo liko pale pale. Unaweza ukawa unasumbuliwa na MP. Unapenda kutumia MP period ya kina mama wale. Unakuta period inatoka mfululizo, inatoka mfululizo bila kikomo. Na hata kama unatumia ama au inarukaruka. Wakati mwingine inaruka bila sababu. Unakunywa dawa za hospitalini vizuri, unapewa, unakunywa hadi tiba nini wanaita zile? Tiba asili, sijui tiba nini zile, tiba mbadala, unakunywa na unagharamikia pesa nyingi sana, lakini tatizo liko pale pale. Jua wewe umefungwa, unahitaji deliverance. Umefungwa na nguvu za giza, unahitaji kufunguliwa. Na wakati mwingine unaweza ukajikuta unaumwa, kuna ile gesi ya kishetani, kuna gesi ya kichawi, gesi ya kichawi. Unajua tu mara tumbo linavimba, linavimba, unakunywa dawa za kusababisha kuondoa uvimbe ama kuondoa gesi tumboni, lakini unakuta hii gesi haitoki. Na haitoki. Ukilala usiku wakati mwingine unajikuta tumbo, yani unapata magonjwa ya malazi ya usiku kwa ghafla, mara kwa mara. Ukiona hilo jambo linatokea mara kwa mara, ujue umefungwa. Likitokea mara moja, hapana, hujafungwa. Ukiumwa mara moja tu, pengine mara moja tu umeumwa, si kwamba kila anayeumwa amefungwa. Unapoona limekuwa mara kwa mara, tatizo lako linapokuwa mara kwa mara, jua lina ulakini. Kuna hizo ni dalili za mtu aliyefungwa na nguvu za giza ama nguvu za kichawi ama nguvu za mizimu ya ukoo wao. Amefungwa, anahitaji kufanyiwa deliverance ama anahitaji kufunguliwa. Na ugonjwa mwingine ambao mtu mwingine unamsumbua ni kipanda uso. Kipanda uso cha mara kwa mara. Wakati mwingine kila siku inapoitwa leo, inapofika muda wa saa 9 ama saa 10 ama muda wa saa 7, kila siku inapofika muda fulani, mara kwa mara kipanda uso kinavuta sana. Inawezekana ukaambiwa hospitalini una shida ya macho, ukanunuliwa miwani, ukavaa miwani, lakini ukaambiwa kunywa maji mengi, ukawa unakunywa maji mengi, lakini tatizo liko pale pale. Unapoona hizo dalili, jua umefungwa na nguvu za giza, unahitaji kufunguliwa, unahitaji deliverance. Na dalili nyingine tena kwenye hiyo namba 1 ya magonjwa, unaweza kuona magonjwa wakati mwingine ya ukilala usiku unaamka asubuhi umechoka. Yaani kama vile mtu ambaye ulikuwa unafanyishwa shughuli usiku, umegeuzwa kuwa msukule wa mtu.
Kila unapoona hiyo hali mara kwa mara, unaamka asubuhi mwili umechoka. Wakati mwingine wengine mnaamka mna matope miguuni, mna vumbi miguuni. Wakati mwingine unaamka ukuta kiuno kinauma, mikono inauma, mabega inauma. Yaani unajikuta hiyo mara kwa mara. Ikitokea mara moja sio pepo. Inawezekana ulichoka tu na uchovu wa kawaida wa kazi, ulichoka. Lakini unapoona mara kwa mara, jua mpendwa umefungwa, unahitaji kufunguliwa. Hata huyu mwanamke kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 13 mstari wa 16 anasema, na huyu mwanamke uzao wa Ibrahimu ambaye shetani amemfunga. Huyu mama hakujijua, anajiona na ugonjwa, kumbe shetani amemfunga. Kwa hiyo nakutajia dalili za kujua kama umefungwa na nguvu za giza. Nipo dalili namba 1 ya kuna kuainishia magonjwa yanayokutokea mara kwa mara. Kama ugonjwa ni mara moja, mpendwa, hujafungwa. Nenda hospitali au kunywa maji mengi, maisha yaendelee. Lakini unapoona ugonjwa huo unakuwa mara kwa mara, mara kwa mara, tatizo hili linajirudia la magonjwa maradhi ya mara kwa mara. Au wakati mwingine unasikia ganzi ganzi kila siku, ukiamka asubuhi, ukiamka tu asubuhi ganzi na kusumbua, ukiamka asubuhi ganzi na kusumbua, au unakunywa dawa zote, unapima sijui sukari, unaangalia pressure, unajikuta vyote uko normal, uko vizuri tu, lakini sukari bado inakutesa. Unapewa dawa za sukari lakini bado sukari inakusumbua. Jua mpendwa, hilo kuna nguvu za giza. Na kuna mwingine umefuata masharti yote, kama unasumbuliwa na kisukari, masharti yote ya kisukari umefuata, lakini bado sukari inakuwa juu. Mwingine unaambiwa iko 30, mwingine 20 sukari, mwingine 35, lakini unatembea. Wewe umefungwa na nguvu za giza, unahitaji kufunguliwa. Unachotakiwa kufanya, chukua hatua imani. Siku ukipata nafasi, kama uko Dar es Salaam, unaweza ukanitembelea Mbezi Beach, Tanki Bovu kwa Komba, nitakuombea bure, nitakufungua bure bila kujali dini, dhehebu wala kabila lako. Lakini popote pale ulipo, inawezekana mko mikoani, tafuta huduma yote ya maombezi ya deliverance. Kama uko mikoani ama uko nje ya nchi ya Tanzania, unaweza kutafuta huduma yote ya maombezi popote pale ulipo, ukawaambia nina shida hii na nipata mara kwa mara, na wakakusaidia, wakakuwekea mkono na Mungu akakusaidia bila kujali dini, dhehebu wala kabila. Baada ya kuongea point namba 1 hiyo kwamba dalili ya kwanza za magonjwa yanayofanana na hayo, magonjwa ni mengi sana, siwezi kuorodhesha moja baada ya jingine, lakini unapoona magonjwa mara kwa mara yanakusumbua, jua hiyo ni dalili ya kufungwa na nguvu za giza. Dalili ya pili ya kujua kama umefungwa na nguvu za giza ama nguvu za kichawi, umefungwa kama huyu mwanamke tuliyomwona kwenye kitabu cha Luka sura ya 13 na mstari wa 18. Kujua dalili nyingine ya kwamba umefungwa na nguvu za giza, wakati mwingine unajikuta unasahau mara kwa mara. Unaweza ukawa ni mtu ambaye mwanzo ulikuwa huna tabia kusahau sahau ovyo ovyo, lakini unajikuta bado umri mdogo, bado una vitu vingi vya kufanya, lakini unajikuta hauna vitu vingi vya kufanya, lakini unajikuta ni mtu ambaye unasahau mara kwa mara. Dalili ya pili ni mtu ambaye unasahau mara kwa mara. Ukijiona hiyo hali ya kusahau mara kwa mara, mara kwa mara inakusumbua, na umri wako hata viendani, tukisema pengine una miaka 60 70 huko mbele kabisa umeendelea, kibado kijana mdogo unasumbuliwa na tatizo kama hilo, ujue wewe umefungwa na nguvu za giza. Shetani hataki upate kumbukumbu yako, maana utaifikia ndoto yako. Kwa hiyo jua umefungwa na nguvu za giza, unahitaji kuchukua hatua imani, nitakusaidia bure. Na pointi na dalili nyingine ya tatu ya kujua umefungwa na nguvu za giza, umefungwa na nguvu za giza ni kuota ndoto za kukimbizwa usiku. Kuna mtu unaota ndoto kila unapolala usiku, yaani kila mwezi ya wish unaota ndoto ya unakimbizwa. Sasa kuna kukimbizwa hapo wako watu aina mbili mpaka tatu. Kuna mwingine anakimbizwa na ng'ombe mwenye pembe kubwa zile. Unaona ng'ombe, unakimbizwa na ng'ombe ambaye ana pembe ndefu, anakukimbiza sana usiku. Na wakati mwingine akikukimbiza unajikuta mwisho wa siku unapaa angani. Anakukimbiza. Ukiona hiyo ndoto inajirudia mara kwa mara, mara kwa mara, jua mpendwa, katika mafanikio yako, katika maisha yako kuna tatizo. Na ndio maana kila unapotamani kukimbilia hatua zako, kuna roho za uharibifu zinakufukuza ili ziharibu destiny yako, ziharibu hatima yako. Na mwingine anakuwa hujaharibikiwa, lakini kumbe wale ambao wanatakiwa wakusaidie, wakushike mkono, kukufikisha kwenye hatima yako, wanakuwa wamefungwa kwa ajili yako, ama wanazuiliwa wasikusaidie. Wanakuwa ni watu wa kukupa ahadi, alafu zile ahadi hazitimii. Jua mpendo, umefungwa katika ulimwengu wa roho, unahitaji kufunguliwa. Na wakati mwingine nimesema kwenye ndoto hapo, mwingine anaota ndoto anakimbizwa na watu wengi. Mwingine anaota ndoto anakula vyakula usiku mara kwa mara, na akiamka asubuhi tumbo limejaa. Anaona tumbo limeshavimba kabisa. Asubuhi unaamka, na mwingine unajikuta asubuhi ukiamka unachukua stick kabisa, unatoa vinyama kwenye mdomo. Ukiona hiyo mpendo, ujue kwamba katika ulimwengu wa roho, nyota yako ama biashara yako Ni dalili za kufungwa katika ulimwengu wa kichawi ama wa kishirikina. Hizo zote ni dalili. Na wakati mwingine unaweza kuota umelazwa kaburini, unaota uko makaburini umelala. Unaota ndoto hizo uko makaburini mara kwa mara. Yaani mara kwa mara. Ukiota mara moja sio tatizo mpendwa. Inawezekana ulichoka, ni uchovu wa kazi nyingi, shughuli nyingi za hapa na pale. Lakini unapoota mara kwa mara hilo tatizo, ujue umefungwa na nguvu za giza na unahitaji kufunguliwa. Yesu akasema, na huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahim ambaye shetani amemfunga miaka 18. Kumbe Yesu alijua, aliona huyu mwanamke amefungwa. Kwa hiyo inawezekana watu wanatembea vizuri, lakini shetani amekufunga. Kaka yangu, dada yangu, unahitaji deliverance. Na yoyote yule ambaye amemkimbilia Yesu hajamwacha vile vile alivyo. Nataka nikwambie, nitakuombea bure na nitakufungua bure. Wako wengi ambao walipokutana uso kwa uso na mimi, Mungu alipowapa nafasi, tukafanya nao maombi, vifungo viliondoka, mikosi iliondoka na maisha yao yakabadilika tena. Na mtu mwingine wa kujua kama umefungwa na nguvu za giza, namba 4 ni mtu yule ambaye, namba 3, namba 4, yes. Namba 4 ni mtu yule ambaye unajikuta una chale, yani nitakuja siku moja kufundisha malango ambao mapepo na majini wanatumia kwa ajili ya kumuingia mtu na kutoka. Yaani machale pia ni lango la mapepo kumtesa mtu, ni lango la majini kuingia ndani yako kufanya shughuli zao na kutoka. Na chale pia ni mlango, kwamba ni saini ya nguvu za giza, ni saini ya mapepo kwamba huyu mtu ni mtu wetu, tunafanya naye kazi, ni mtu wetu, kwa anafanya shughuli zake, wanaingia na kutoka. Tutakuja kuzungumza siku zijazo. Lakini yote hizo chale ni milango ya mapepo uingia na kusababisha madhara katika mwili wako, kusababisha wengine mikosi, wengine nuksi, wengine kukataliwa, wengine kuchukiwa. Inakuwa maisha kama haya unapitia ya vita. Lakini Biblia inasema Yesu alipomwona yule mwanamke akamwekea mkono, akamwambia umefunguliwa katika udhaifu wako. My brother, my sister, inawezekana umefungwa kabisa na nguvu za giza. Nataka nikwambie utafunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sihitaji kujua nani amekuroga. Sihitaji kujua hata kama aliyekuroga alishakufa. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kisichowezekana ni shetani kuokoka. Vingine vyote vinawezekana. Unachohitaji tu kuchukua hatua imani, Mungu atakusaidia. Ninapomaliza muda wangu sasa hivi umenitupa mkono. Nataka nifanye maombi maalum na wewe mpendwa mtazamaji wangu. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya dalili hizi za ambaye mtazamaji amezisikiliza, yule ambaye Mungu umemkusudia. Kuanzia sasa ninatangaza upako wa Roho Mtakatifu. Ninavunja kila laana na kila uchawi na kila uganga na kila ushirikina na kila ulozi unaosababisha uendelee kuishi maisha ya vifungo, maisha ya kipepo, maisha ya kichawi. Kwa upako wa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaenda kinyume na kila roho ya uharibifu, ninaenda kinyume na kila roho ya ndoto mbaya na kila roho ya mikosi na kila roho ya nuksi, ninaipiga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatangaza nyota yako ing'ae tena, kibali chako kiangaze tena, ufanikiwe kwenye kazi, ufanikiwe kibiashara, ufanikiwe katika ndoa yako. Kila roho ya mafarakano kwenye ndoa, kila kifungo chochote ambacho kinaharibu biashara yako, kinaharibu ndoa yako, ninakisambaratisha katika jina la Yesu. Ninatangaza mema kwenye maisha yako, ninatangaza kibali kwenye nyota yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu akubariki. Ulikuwa nami mchungaji na nabii Enock Mwasambogo wa Mbezi Beach, Tanki Bovu kwa Komba. Usikose wiki ijayo, tukutane hapa hapa. God bless you.
Nabii na Father Enock Mwasambogo wa huduma ya Karmel Deliverance International Ministry iliyopo Tangi Bovu kwa Komba anayo furaha kukukaribisha katika ibada zake, ambapo siku ya Jumatano kuanzia saa 9:30 alasiri ni maombezi ya mtu mmoja mmoja na kufunguliwa.
Wakati wengine wanaona kushindwa, wewe ukaone kufanikiwa.
When others see failure, may you see success.
Wakati wengine wanaona kufa, wewe uone kuishi.
When others see death, may you see life.
Wakati wengine wanaona kuharibikiwa, wewe uone kufanikiwa.
When others see destruction, may you see.
Nilikuwa natumia dawa za ukimwi, lakini nikaenda nikapima mwezi wa 4 nikakutwa sina ugonjwa.
Sasa sina kansa.
Toka 2016 nyama zimeisha, mgongo haufanyi kazi, katoka Tanga nikaja huku.
Umetoka Tanga umekuja huku.
Amekuja kwenye maombi.
Kwa sababu nishazoea kila baada ya miaka 6 ndio napata mtoto. Mlisema utapata miujiza usiyotarajia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kipindi hicho na mimi Mungu alinijalia nikapata ujauzito na nimepata mtoto wa kiume.
Wow.
Ile hali ya kuona majeneza, ile hali ya kusikia kufa kufa imeisha, kukata tamaa hamna, nilikuwa kuoga, siwezi kufanya chochote, mimi nakaa nafikiria kufa.
Kufa haipo tena. Hamna tena. Sauti wapigwe.
Na siku ya Jumapili ibada inaanza saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali ili Bwana awafungue katika vifungo vya mateso mbalimbali kupitia kwa mtumishi wa Mungu Nabii na Father Enock Mwasambogo.